Nchi kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu kusimamishwa kazi kwa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilichukua hatua za haraka za kuweza kumshikilia aliyekuwa mkurugenzi mkuu huyu Bwana Kakoko kwa ajili ya kufanya uchunguzi dhidi yake. Zipo taarifa kadhaa ambazo zinazagaa mtaani kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilipokwenda kufanya upekuzi katika makazi yake walikuta kiwango kikubwa cha fedha kiasi cha dola 1,600,000. Napenda nichukue fursa hii kukanusha taarifa hizo kwamba hazina ukweli wowote. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika upekuzi wao walikuta kiasi kidogo sana cha fedha, kiasi cha dola 3,000 na fedha za Kitanzania, Tanzania shilingi 1.5 milioni. Ningependa wananchi wafahamu kwamba taarifa hizi zinazozagaa zinaonyeshwa katika mitandao mbalimbali kama jinsi ambavyo zinatumwa. Hizi ni fedha nyingi sana za dola zimewekwa hapa na zinaonekana kwamba zinatuhumiwa kwamba zimekutwa kwenye nyumba ya Bwana Kakoko. Picha nyingine inayozagaa kwenye mitandao ni kama inavyoonekana hapa. Hizi ni fedha ambazo hazijulikani hata idadi yake. Picha hii nayo inazunguka katika mitandao mbalimbali ikionyesha kwamba ni fedha ambazo zimekutwa kwenye makazi ya bwana aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bandari. Upekuzi huu ulizingatia matakwa yote ya kisheria katika kufanya upekuzi. Tulimshirikisha kiongozi wa mtaa wa serikali ya mtaa anayejulikana kwa jina la Bwana Lukos na baadhi ya members wa nyumba ya Bwana Kakoko na pamoja na wachunguzi wote walishuhudia namna ambavyo upekuzi huu ulifanyika. Kwa hiyo taratibu zote zinazotakiwa kufanyika katika upekuzi wowote zilizingatiwa. Ningeomba wananchi wote mzipuuzie taarifa za namna hiyo na muamini kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya uchunguzi ambao ulishaanza tangu mwezi Machi mwaka 2020. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko imara kukamilisha uchunguzi huu, na kiukweli uchunguzi huu uko hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilishwa ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote ambao wamejihusisha na vitendo vya ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya fedha za serikali ndani ya bandari ya Tanzania.